Karibu tena mtazamaji, kabla ya kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri pale, tuendelee na taarifa kidogo ambazo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo kuhusiana na wanasiasa ambao wamekuwa katika pilka pilka za kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC katika maeneo kadhaa ukanda wa Nyanza. Gavana Jack Ranguma wa Kisumu na Okoth Obado wa Migori walifanya hivyo na kutoa wito wa upinzani kudumisha amani wakati wa kampeni. Rashid Ronald na taarifa hiyo.
Barabara kuu ya Migori mjini, huku gavana Okoth Obado akielekea kwenye afisi za IEBC kuwasilisha karatasi zake. Aliandamana na naibu gavana Mahanga Mwita. Shughuli hiyo ilikamilika vema, na kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa Migori kuhutubia wafuasi wa ODM, Obado alikariri kuwa amejitolea kuhakikisha kwamba Raila Odinga anapata kura zote katika kaunti ya Migori.
I really want to make a very honest appeal, very sincere appeal to all the candidates to desist from any form of incitement.
Kwenye kaunti ya Kisumu, Gavana Jack Ranguma naye alikuwa mbioni kuhakikisha anawasilisha karatasi zake kwa IEBC. Ranguma anawania kiti hicho kama mgombea huru.
I am happy that I am cleared. Now we are ready to go to battle as the people of Kisumu would expect, because you gave me your mandate in the nominations. I am sure that you will give me that mandate once more.
Kufikia sasa asilimia kubwa ya wanasiasa katika eneo hili la Nyanza imewasilisha karatasi za uwaniaji kwa IEBC. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, basi katika siku ambayo Kenya imeadhimisha sikukuu ya 54 ya Madaraka, siku ambayo vile vile nitasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alitoa makataa ya siku 21 ama ukipenda si wiki tatu kwa Wizara ya Ardhi kupitia waziri wake kutoa vyeti vya umiliki wa ardhi kwa wakaazi katika kaunti ya Nyeri ambao wamekuwa katika vile vijiji vya wakoloni. Moja kwa moja na kupeleka hadi kwa Zubeda ambaye pamoja na timu nzima ya KTN News, mtazamaji, wako katika kaunti ya Nyeri kuendeleza mjadala ambao kidogo utakuwa unaambatana na hotuba ya rais na matakwa ama mahitaji ya wenyeji sehemu hiyo ya mashinani ni yapi hivi sasa. Basi na kuacha na mjadala huo ukiwa naye Zubeda. Zubeda, na kurushia kwako kwa sasa.
Naam, shukran sana Alimanzu. Mtazamaji, ni siku ambayo ni kuu sana humu nchini na maadhimisho haya yakiwa yamefanyika katika kaunti ya Nyeri, imeonekana ni kana kwamba ni kutoa heshima kwa vile vita ambavyo viliendelezwa kutoka maeneo haya. Lakini je, wenyeji wana lolote la kujivunia kufikia sasa? Je, wana lolote la kujivunia kutokana na ile hotuba ambayo imesomwa na Rais Uhuru Kenyatta? Je, masuala ambayo yalijitokeza kwenye hotuba ya rais yameshughulikiwa jinsi ambavyo ilistahiki? Na je, miaka 54 baadaye Wakenya wana lolote la kujivunia kupitia uongozi? Je, wewe binafsi umeridhika na uongozi ambao umekuwepo nchini Kenya kwa takriban miaka 54? Mada hii ndio tutakuwa tukijadili hapa kutoka ukumbi wa hoteli ya White Rhino hapa katika kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, tukiwa tunadadisi hasa masuala ya ardhi, kwa sababu huwezi kugusia uhuru wa taifa bila kugusia swala la ardhi. Ni swala ambalo ni donda sugu ambalo wengi hawapendi kulizungumzia, lakini leo tutalijadili kwa kina kujua ukweli wa mambo kuhusiana na mikakati iliyowekwa wakati ambapo rais ametoa makataa ya wiki 3 kwa ardhi na hati miliki za ardhi kupeanwa kwa wale wanaoishi katika vijiji vya Mau Mau. Lakini je, wapiganaji wenyewe watafaidika vipi? Tutakuwa tukijadili hayo kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 tukiwa naye Sofia Wanuna ambaye kwa sasa yuko na wale wageni waalikwa ambao wamekongamana katika ukumbi huu wakiwemo wenyeji na viongozi. Sofia?
Zubeda, indeed a very good evening to our viewers, wherever it is you're joining us from. It's a delight to come to you live from Nyeri County. The first Madaraka Day ever to be held outside the capital today here in Nyeri County, graced by President Uhuru Kenyatta. And as Zubeda has mentioned, we'll be talking about some of what he said today, what perhaps also was not said, but also talking about land issues. You've had that directive from the president to the CS Lands. We'll talk about the politics of this region as well. Remember, in the nominations just a while back, we saw some of those incumbents trounced during those party primaries. We'll have some of them joining us here, and we'll talk to them about that and much, much more. But also with us, as you can see, standing in the middle of our audience, we have a live audience with us throughout the next couple of hours. As you've heard, we're here up to 11 p.m. Wananyeri mpo?
Mpo? Aha, and we'll be hearing from them this evening. They'll be fielding their questions to our guests. What are the issues they want addressed as we are going into the general election? What is their thinking like, even as this county today hosted the Madaraka Day celebration? So stay with us throughout the next 4 hours. We will be covering for you not only the issues here, but also national conversations of where we are as a country, even with 2 months to the general election. Zubeida.
Na Sofia Wanuna pale atakuwa akipokea maoni na maelezo kutoka kwa wale waliokongamana kwenye ukumbi huu, na iwapo pia una swali lolote tuelekezee kupitia @ZubeidaKananu, @SofiaWanuna au @KTN News kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag Kinyang'anyiro 2017. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi, hasa pia kuhusiana na siasa, kwa sababu wengi wanawatuhumu wenyeji wa eneo hili, kwani ni kwa nini wasipigie mtu kura kutoka nje ambaye anasemekana kwamba si mwenyeji wa kaunti hii, ambapo inatajwa kwa Kikuyu mũndũ wa nyũmba. Ni kweli kwamba hawawezi kumchagua mtu kutoka nje? Na ni nini ambacho kinajitokeza sana hasa kumhusu Raila Odinga? Je, wanachuki na Raila Odinga? Tutakuwa tukijadili hayo kwa kina kwenye mdahalo huu leo. Studioni tuko naye Jenerali Matwe Njago, ambaye ni Duncan Mwangi Kariuki, mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa Mau Mau. Karibu sana mzee wetu.
Thank you very much.
Na leo tunatoa heshima kwenu kwa sababu kama si nyinyi na kujitolea kwenu hatungekuwa mahala ambapo tumefika.
Asante sana.
Tunasema asante sana kwa kujitolea, kwa kumwaga damu kwa sababu yetu na kwa wale ambao walipoteza maisha yao kwa sababu ya uhuru wa taifa hili. Karibu sana. Na tuko naye pia Wanyere Kihoro ambaye anawania ubunge katika eneo la Nyeri Town akiwa ni mgombea huru ambaye pia ni mwenyekiti wa wale ambao wanagombea viti vya ubunge ama viti vyote kitaifa wakiwa wagombea huru.
Sana sana.
Karibu sana. Wewe pia unaelewa sana siasa za huku katika kaunti ya Nyeri, ndiposa tumekualika.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Mzee, nianze nawe kwa sababu tunaposema Kenya inaadhimisha siku ambayo tulipata uhuru wa kujitawala kwa ndani, hilo linamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha hiyo uhuru yetu ya ndani ilipatikana kwa sisi wale ambao walikuwa msituni. Tulipigana vikali na mzungu. Na mzungu hakuwa mtu ya mchezo kama vile watu wanafikiria. Mzungu alikuwa na ndege, alikuwa na kifaru, alikuwa na bunduki. Lakini sisi tulikuwa na simi peke yake, kisu ya Mungu. Na ndio wakati tuliwapiga tukawashinda, wakasema kisu ya Kimathi, bunduki ya Kimathi inaenda mailo 7. Hiyo ni ile simi. Sababu tulikuwa tunapigana na simi na hawa wako na bunduki na vifaru na kila kitu. Lakini Mungu akatusaidia. Tukaambia Mungu, wewe Mungu saidia sisi kwa hii watu. Sababu tunataka kupigana na hawa, wajue nchi yetu ya nchi hii ya Kenya ni ya wazazi wetu. Na walikuja hapa wakawanyang'anya. Na wakati mkutano mmoja ulifanywa sehemu inaitwa Geneva, waliambiwa mtu akitoka sehemu yake kama ya Uingereza akuje hapa nchini yetu ya Kenya, alete vita, apige watu, aeke vitendo vyote. Akaambiwa ile damage itakuja atalipa. Wakati tulikuwa msituni, Kimathi alikuwa anaandika, ndio alikuwa kiongozi wetu mkubwa. Akaandika barua tukiwa msituni, akauliza hii damage italipwa na nani? Akajibu wewe mwenyewe, akaweka question. Akajibu wewe mwenyewe italipwa na Mwingereza. Na sasa ndio naona sisi Mau Mau tunang'eng'ana kuambia wazungu watulipe hasara ile walipeleka sisi watu wale walikuwa naishi msituni kupigana. Msituni ile kitu tulipata muhimu ni mambo ya Mungu. Kwa sababu Mungu ile nyang'au inakaa msituni alipadilisha hiyo nyang'au ikawa marafiki yetu. Hakukula zizi, hakuumiza zizi. Ni kama vile Danieli alitupwa simu ya mruzi. Mruzi hakuguza yeye. Kwa hivyo ile nyang'au ilikuwa msituni yote, ndovu na nini na huria, ikawa warafiki wetu. Wakatupatia sehemu ya kukaaga, tukawa warafiki. Ile nyang'au ikabidulia fikira zao na zetu ikawa kitu kimoja.
Kwa hivyo mlipoamua kwamba mnaingia msituni, mlikuwa mnaenda kupigania nini haswa? Nini ambacho kiliwakera kupitia ule utawala wa wakoloni kwamba mkaamua sasa imefika wakati ambapo tutatilia kikomo swala hilo? Nini ambacho kilikuwa kikiendelea?
Tukifika hapo tulikuwa tunaoneshwa na Uhuru Kenyatta, lazima tupigane na hii wazungu. Mimi nikiwa Kenyatta nishikilie kichwa na nyinyi mshikilie miguu. Kwa hivyo tukienda huku tulikuwa na mambo mawili, kupigania uhuru na mashamba ya White Highland. Na ndio tulikuwa tukipigana vikali sana, kwa sababu tulijua hawa ni adui zetu.
Kwa sababu walinyang'anya wazazi wetu mashamba, waliwateza zaidi. Wale wanaandikwa kwa mzungu, huwezi ukunywa maziwa freshi, lazima ile mazacha itabakizwa na nguruwe, ndio hiyo utapewa ya ukula ugali. Kwa hivyo walikuwa wanateza si sana.
Upande mmoja nakubaliana na jenerali, ni vizuri sana vile amesema, na nimeona jambo lile unazungumzia inazungumziwa na Wakenya kutoka wakati wa korona wameingia jamhuri 1885, wakaanza kuchukua mashamba mpaka 1930 hivi, na tena kukawa na ile Carter Land Commission hiyo ni ya 1932, walikuwa wamechukua eka milioni 10. Na utaona kwamba wakati sisi tumejipatia uhuru mwaka wa 63, jambo hilo kusema kweli, ukiangalia pahali kama Laikipia, uangalie katika Central, uangalie Coast Province, uangalie katika Rift Valley, utaona ya kwamba kwa ujumla jambo hilo bado halijatatuliwa. Na utajua bado halijatatuliwa kwa sababu Wakenya leo ni njaa, na njaa ndio jibu kutokana na vile tumeshindwa katika jamhuri kurudisha mashamba yetu mikononi ya watu wetu ambao wanataka kufanya kazi na hawafanyi kazi katika mashamba yao. Wamekuwa watu wa kutegemea serikali wapatie chakula, na hiyo ni aibu kwangu, ni aibu kwake General Mutahi Njagua na Wakenya wengi.
Na mzee, nirejee kwako kulingana na kile ambacho amekisema. Wakati ambapo tunasema kwamba Kenya ilijipatia uhuru, Kenya ilipatia uhuru wa kujitawala, kufikia sasa miaka 54, mmeridhika na uongozi ambao tumeupata?
Mimi nafikiri kwa fikira zangu, mimi nasema kwa sababu ni mimi nilitiza hiyo uhuru, nakubaliana na uhuru kwa sababu uliingia, lakini kwa kutendewa vitendo vizuri sina, kwa sababu sasa mimi ni General Mutahi Njagua, mimi hata iko sina mbizikiri, sina kibikibi, sina gari, mimi naendaka mguu. Na hii daraja ni kubwa sana, tukilipata uhuru na tufikiriwe zaidi, kwa sababu kuondoa mzungu hapa sikukuwa mchezo. Na kutoka siku hiyo sasa mimi naendaka mguu. Sine baya sana, mtu alipigania uhuru ikakuja na watu wakanyakua uhuru, na mimi naendanga miguu na napata tabu na watu yangu ya Mau Mau.
Na kwa hivyo unaonelea kwamba tabu hii yako imetokana na nini? Imesababishwa na nini? Tumekuwa na marais wanne kufikia sasa. Je, wamekusikiza, wameshughulikia mahitaji yako jinsi ambavyo inastahili, au tumejipata vipi katika hali ambayo unaitaja kufikia sasa?
Mimi kila wakati hakuna kiongozi bila kwenda kwake kung'ang'ana na yeye. Na sasa kufika kwa rais inakuwaga gumu sana kumuona. Naandika barua siku nyingi, nataka kuona rais mwenyewe tuzungumze na yeye, nimwambie matatizo ya watu yangu ya Mau Mau, na hatujakutana hata siku moja.
Kwa hivyo katika hizi tawala nne ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa na marais wanne, kuna yeyote ambaye amekufurahisha kwamba amejaribu kushughulikia mahitaji yenu kama wapiganaji wa Mau Mau?
Uhuru Jomo Kenyatta alifanya kitu muhimu kidogo sana, kwa sababu ndio alisikilizana watu wa nchi hii ya Kenya kusema hataki ukabila, anataka nchi yake ya Kenya. Na Uhuru Kenyatta alikuwa anaambiwa ashike uongozi wa Central Province, awachane na hii ingine watu wote. Akasema nchi ya Kenya ni yake kwa sababu iko na watu 43, na hiyo yote angekuwa akubali achukue Central Province, hao wengine wangewachwa kwa nani? Kwa hivyo tunafurahi kwa Jomo Kenyatta. Ya pili, aliacha mpango wa kuacha asaidie Mau Mau, na alikuwa anapatia Mau Mau watu 85 mashamba huko pande wa Nyandarua, lakini vile mpango alikuwa nao Mungu akamchukua bila kufika pahali alikuwa anataka. Hao wengine wamekuja kama Rais Moi. Rais Moi tulikwenda kwake na tukakutana na yeye na tukamwambia tunataka mashamba, kwa sababu hakuna kitu kingine sisi tunaweza kupata kutoka kwa serikali, kutupatia mashamba pahali ya kukaa ndio tunataka. Akasema nitafuata nyayo ya Jomo. Sasa wakati huo tukamwambia tutaka kuchukulia si mtu mmoja aende parliament asaidie zizi. Kumpatia mtu alikwenda kujisaidia yeye mwenyewe. Ile kitu anapatiwa maneno ya Mau Mau ni yake. Naye Mungu akamshika haraka akamuondoa, kwa sababu sisi tunaangaliaga Kirimara. Mambo ikizidi kwetu sana, tuangalie Kirimara, iko kitu Kirimara anasemaga, sababu tunasemaga Mungu wetu anakaa huko Mount Kenya. Unaona? Kutoka hapo tunakuja kwa Kibaki. Kibaki alifanya kitu kidogo Na alisaidia sisi kwa sababu sisi tulikuwa tukiambiwa sisi ni magaidi na sisi ni adui ya uhuru. Mzungu anaandika ati sisi wale waliitiza uhuru na tukamupiga, akaandika hapa akienda kwao ati hawa ni adui ya uhuru, na watu wetu wakafuata namna hiyo. Wakati Kibaki aliona, Kibaki akasema hii sheria iondolewe, ikaondolewa. Na kutoka siku hiyo ndio sisi tulianza kujiunga watu wa Mau Mau kwa biana, ni nani anabaki Murang'a, nani anabaki Nyeri, nani anabaki Meru, watu tukaanza kusanyana, alafu tujuane wale wako hai. Yeah.
Kwa hivyo yule mjumbe ambao mmetueleza kwamba mlimtuma bungeni aweze kushughulikia masuala yenu, nini haswa ambacho mlimtuma aende akafanye na ilikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa Gachui. Na ile mambo tulikuwa tunamtuma azungumze maneno yetu ni kwaja tupate mashamba, sababu hatuna mambo ya kutu na magari ama kila kitu ingine. Mambo ya mtu anaweza kusaidiwa na njia nyingi. Mambo ya kuzungumza bunge, lazima uzungumze mambo mengi ukisaidia watu yako. Ingine unatoa kwa kichwa yako, ingine tunakupatia maarifa. Yeah.
Wanyere, unaona kwa kile ambacho mzee ametueleza katika utawala huu wote ambao tumekuwa nao tangu mwaka wa tulipojinyakulia uhuru, unaona kumekuwa na nia ya kutaka kuwasaidia wale wapiganaji wa Mau Mau?
La, mimi sioni kama serikali kutoka mwaka wa 63 imekuwa ikifuata mambo ya Mau Mau ambao ni wakombozi ambao walisimama na jamhuri wakati tulikuwa na dhiki. Ukiangalia katika Afrika, wakati mzungu kutoka baada ya vita ya pili ya ulimwengu, Kenya mwaka wa 52 ndio ilikuwa inaongoza Afrika, kwa sababu ilikuwa inaongoza kwa sababu ni wao wameona maana ya kuwa watu huru katika Afrika. Iwe Afrika Kusini kulikuwa na vyama, lakini hakuna watu katika Afrika ambao wamechukua bunduki na panga, mzee amesema, kupigana na mzungu zaidi ya Kenya. Na ndio kuangalia hawa watu ambao wamebakia, wale ambao hawakuuawa wakati wa kupigania uhuru. Nimeona jambo hilo Zubeida. Serikali imeanza kama wakati Kibaki amekuwa rais mwaka wa 2009, yeye alileta kitu inaitwa TJRC, Truth, Justice and Reconciliation. Na yeye akasema ya kwamba anataka jambo hilo tulifuate. Mimi nimeenda kotini 2010 kuuliza ni kwa sababu gani Rais Kibaki anasema jambo hili la kutafuta ukweli na maridhiano anataka ianze 1963 wakati tumejitawala. Ni kwa sababu gani Kibaki anaogopa kurudi mbele ya 1963? Na Kenya ni nchi huru. Huyu mzee na wengine ambao najua, kuna mwingine ambaye alikuwa General Dungu, kuna mwingine mzee rafiki yangu Gitu Kahengeri, kuna mwingine yuko Nakuru anaitwa Kimunya Kamana, wakati mmoja alikuwa meya wa huko. Hao wazee wakati wamejitolea na hawakuuawa, nikauliza sasa, kwa sababu gani serikali inataka kurudi kwa mambo ya TJRC kutoka 1963? Kwa sababu gani haiwezi kurudi izungumze na wote wa Kenya ambao wako huru na wako hai? Ikiwa ni Mau Mau wako hai na wamepigana 1953 kama General Matenjagwa, jina lake nimelijua miaka mingi. Ni kwa sababu gani serikali inasema haiwezi kuuliza General Matenjagwa shida yako ni gani na Kenya leo? Walikataa. Tukaenda kotini, jambo hilo likatupwa nje. Sasa TJRC vile ingefuata jambo la hao wazee, iulize ni tungeweza kufanya nini, kwa sababu ni lazima ikiwa yeye amepigwa mguu, amevuja vunjwa 1960, kwa sababu gani wewe unaogopa kurudi 1960? Umuulize shida yako ni gani, na tumejitawala na ni wewe umeleta uhuru. Kwa hivyo sikuona serikali ya jamhuri kutoka vile Kenyatta amepeleka jambo hili na Moi hata baya zaidi, Kibaki ameogopa zaidi, na sasa vile tulivyo hawa watu wazee, na tena hata sisi tumerudi baadaye yao, kwa sababu hata sisi tumeumizwa. Mimi nimekaa Nyayo House miaka 3 na mambo mengine ambayo nimeona katika Kenya, pengine hata mzee hakuyaona kwa wakoloni. Nimeona amepiga piga wakoloni, lakini mimi mambo ile kama wewe bado hujakaa wiki moja bila kula chakula wakati wa ukoloni, na mimi nimekaa. Kwa hivyo Mimi naona jambo hilo ni utajibu, lakini
Hapo ingetaka kujibu kwanza.
Wacha mzee ajibu.
hebu niseme jambo hilo
Wacha nijibu, hapana, wacha nijibu hapo.
Wacha akujibu.
tumeumizwa hapa hata sisi.
Wacha nijibu hapo. Hapo ulikuwa unazungumza vizuri sana, lakini siwezi kukubali uteleze. Kwa sababu kusema mtu anaingizwa nyumba kama hii, analetewa ugali, analetewa chakula, analindwa na askari, ana tabu gani? Mimi msituni hakuna mtu alikuwa anapatia nitakula nini. Ni mimi mwenyewe kujisaidia nitakula nini. Hakuna mligiti nilikuwa naye. Mvua inanyeshea mimi usiku na mchana. Chakula mimi napata kwa nguvu. Hata saa ingine namaliza wiki 2 bila kukula kitu. Na hata siku moja tulikuwa na taabu nyingi sana. Tukapigana wiki 2 tukakosa kitu ya kukula. Nataka kujibu huyu ajue tunasikia uchungu sana. Kama mimi nikiwa kiongozi nikasema siwezi watu 50 ama 300 wakufe tukiwa watu hai sisi wote 300. Lazima tu mtu mmoja ajitokeze tukule yeye. Alafu tupate na nguvu ya kwenda kutafuta chakula kingine. Hiyo ile
Mlikuwa na mmejitolea kufikia kiwango ambacho mnataka kula mtu.
mtu ajitolee tumkule. Alafu kuliko tufariki sisi wote tupate gumu ya kwenda kutafuta chakula. Kwa hivyo hapo ndio naona uchungu sana kwangu akisema namna hiyo.
Kwa hivyo ilifikia hicho kiwango kwa sababu hatuja.
Na tukawachwa viongozi, tukakaa chini kama hapa. Sababu tulikula zaidi sana hii msituni. Tukasema wacha hawa askari wetu waende kando na sisi. Na sisi viongozi tufikirie yule atajitolea tumkule, tujue ni jambo gani tutafanyia hawa askari, alafu tukiwa tutapata uhuru, mtu asiseme tulikula mtu. Na hiyo mtu alikuwa ya hapa Nyeri, yule alijitolea akasema wacheni mkule mimi. Tukamwambia kwenda pale na bunduki. Akaenda pale. Sisi viongozi tujue ni nyama gani tutatoa yeye, tukule kiapo na yeye. Watu wasije wakasema ati tulipata nini, tulikula yeye. Alafu wakati tunamngojea na maji tunasema askari watayarishe hizo nyang'au ya msituni zwaliga inaletwa na Mungu na hii kuna bunduki. Ikakuja ile nyauzi ya msituni kufika hapa akapiga risasi. Tukiacha kuchukua mambo yetu tupigane, akatuambia hapana, toroka, ni mimi. Unaona maajabu ya Mungu. Ile nyang'au tukachinja, tukachabusha maji, hatukukula ile mtu. Kuondoka hapo kwenda hapa, tulikuja kuchukua ng'ombe hapa kwa Kanodhi. Tukapeleka ng'ombe 18 msituni kwa mlima. Tukakula tukarudi hai, tukapata nguvu ya kwenda kupigana. Wewe ni nyinyi ni mtu kuwekwa detained kukaa tu hapo na mletagewa maji na chakula na mlegeti na askari na askari na linda nyinyi. Hapa tunalindwa na nini msituni? Kwa hivyo endelea ndugu yangu. Si?
Naam, labda hapo ndio tushirikishe wale ambao wako kwenye ukumbi huu waweze kutueleza kufikia sasa iwapo wameona nia ya kutaka kusaidia wazee waliojitolea mhanga katika kupigania taifa hili, na iwapo kweli wameona iwapo kuna nia ya kutaka kuwasaidia. Sofia?
Naam, barabara kabisa. Wacha tusikie kwa Wananyeri. Mnasikiza mdahalo unaoendelea, ukisikia venye wanasema pale unafikiriaje?
Pangu ningesema wasaidiwe, wamepata tabu sana. Yeah.
Wamepata tabu sana. Na wewe mama?
Hata mimi ningesema they are very important na ndio wangeangaliliwa first priority wangepatiwa wao.
Yeah.
Yeah.
Ukisikia vile president alisema siku ya leo kuhusu kuangaliwa kwa mashamba ya wale walio katika zile villages, wao na hiyo ndio imekaa wakati mrefu ama iko sawa?
Hiyo imekaa kwa wakati mrefu, tungesema wasaidiwe, na pia hawa watu wa Mau Mau waangaliwe sana juu sasa kuna wengine bado wako huko mashambani hawapatangi zile pesa za wakongwe. Sasa tunaomba wote waangaliwe juu wao ndio wametupigania, ndio sisi hata sisi tuwe hapa sasa kwa sahii.
Alright. Kuna mtu akona swali kwa wale tulionao pale mbele? Kuna mtu akona swali? Hamna swali? Naona mnasikiza, mnakuwa entertained kidogo sometimes. Tusikie. Tuambie jina.
Naomba usimame.
Okay, asanti. Mimi naitwa Kiroga Thuku. Mimi nimeteuliwa na chama ya Jubilee huko Shinga kama mwaniaji wa kiti ya MCA. Ningependa tu kutofautiana kidogo na rafiki yangu Wanyiri Kihoro, rafiki yangu wa muda mrefu sana, kusema ya kwamba serikali zetu hazijakuwa na nia ya kusaidia hawa wazee. Mimi kwa maoni yangu Haswa serikali ya Mzee Kibaki na hii serikali ya Uhuru. Nimeonelea wamejaribu sana. Ni vile tu nchi hii yetu kunakuwa na shida kubwa sana. Kama saa hii kukianza sasa tuseme watu wameanza kupewa mashamba watu wa Mau Mau, utapata hata watu wa rika zetu ambao hawakuweko wako kwa hiyo list ya Mau Mau. Unaona? Hiyo ni shida moja, ni challenge moja kubwa sana. Alafu kama Mheshimiwa Wanyiri alikuwa kwa bunge, alikuwa mbunge. Mbona angepeleka msaada? Manake kile twahitaji ni sheria ya kuweza kupitishwa kwa bunge, manake rais peke yake hawezi. Sheria itungwe, sheria ipitishwe kwa bunge ya kusema hawa wazee, kama huyu mzee ambaye niko na heshima kubwa sana kwake, Mzee Matejagwa, je, wataweza kufidiwa kwa njia gani? Je, serikali ama mali ya umma itatumiwa vipi kuwafidia kwa kule kujitolea kwao? Mi naonelea hiyo ndio itakuwa kitu ya maana. Na ukiona vile Mheshimiwa Wanyiri anasema alipeleka kesi mahakamani na ikatupwa, ni kuonyesha vile swala hili lilivyo nyeti. Kwa hivyo mi kile ningeomba tuache kila saa kukaa tuwapiga serikali. Kama leo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yale mambo amesema hapa Kabiruini ni mambo ya maana sana, ya kwamba amepatia waziri wa ardhi wiki 3 masuala ya Mau Mau yaweze kutatuliwa. Jameni, tuache kupiga tu kila mara serikali. Kama hapo tupongeze rais na pia tushangie kuona ni vipi hilo jambo litatatuliwa, juu twapenda sana kupigana bila kutoa mambo ya answers. Asante sana.
Naam, shukran sana mtazamaji. Ni swala nyeti hilo ambalo tutalijadili muda usio kwa mrefu, lakini kwa sababu wote wamechangia kwa kugusia kile alichokisema Rais Uhuru Kenyatta hii leo kwenye hotuba yake kuhusiana na masuala ya ardhi, ambapo walitoa makataa ya wiki 3 kwa waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi kuhakikisha kwamba hati miliki za ardhi zinatolewa kwa wale wanaoishi katika vijiji vya Mau Mau. Tusikize alichokisema Rais Uhuru Kenyatta.
Hapa Nyeri najua bado kuna shida, na hii ni kitu ambaye nimeongea sana na sitaki niongee tena. Hii issue ya colonial villages karibu 150, najua kazi imeendelea lakini haijakwisha. Lakini mimi nataka na nimeamurisha waziri wa ardhi, mimi nimekupatia wiki 3 umalize kazi hiyo na uhakikishe ya kwamba hizo titles wananchi wamepewa, na mimi nitakuwa hapa after those 3 weeks waniambie kama wamepata titles zao au hawajapata.
Naam, wanaopewa hati hizo ni kina nani? Je, wanaoishi katika vijiji vya Mau Mau ni kina nani? Je, ni wapiganaji wa Mau Mau au ni watu wengine? Na hilo litakuwa na athari gani hasa kwa wale ambao walijitolea mhanga katika kupigania taifa hili? Kwa majibu zaidi ni muda usio kwa mrefu, tuingie madukani.